Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza tena wakati huu, siku nyingine, muda huu, majira haya ambayo Bwana ametupa, tuna kila sababu ya kuendelea kumlilia Bwana. Tuna kila sababu ya kuendelea kumtafuta Mungu ambaye anayeishi, Mungu ambaye hajalala wala hajasinzia, yeye ambaye ni mwema kwa wote wanaomuita, kwa kuwa yeye ndiye Mungu wa haki katika maisha ya kwetu. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba walililia naye Bwana akasikia, akawaponya taabu zao zote. Bwana yu karibu na waliovunjika moyo, waliopondeka roho huwaokoa. Maandiko yanaendelea kusema ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Kuna wakati ambapo unaweza ukajiuliza ya kwamba dhambi yangu ni nini? Kosa langu ni nini? Shida yangu ni nini? Kwa nini nimepita hapa? Kwa nini nimekuwa hapa? Na saa nyingine inawezekana hata kuzira hata kuomba, kuzira hata kumpenda Mungu tena kama mwanzo. Saa nyingine hata maisha yako kuyageuza na kuamua kuishi kwenye maisha mengine ambayo yako mbali na Mungu. Nisikilize ninachotaka kukuambia. Kile ambacho ni muhimu sana ambacho hupaswi kusahau kwenye maisha ya kwako ni kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Ni katika siku nyingine ambayo Bwana ameifanya, ni siku nyingine ya maana sana, ni siku ya mwisho wa mwezi wa saba. Bado tuko kwenye season ya kikombe kufurika, bado hakijabadilika, ni mwezi wa saba mpaka mwezi wa tisa, kikombe cha kwako kinafurika. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale, ninaamini kabisa ya kwamba hauko mahali hapa kwa bahati mbaya, wala husikilizi ibada hii kwa bahati mbaya, wala haufanyi maombi haya ya mwisho wa mwezi na mwanzo wa mwezi kwa bahati mbaya. Kile ambacho ninachokijua ni kwamba Mungu ameliweka kusudi lake kwa ajili ya kwako, na kile ambacho ninachojua ya kuwa hautabaki kuwa kama jinsi ambavyo ulivyokuwa. Nikuombe usisogeze wala usifanye chochote kile, kwa maana ya kwamba kuendelea kusikiliza ibada hii, kuendelea kupokea kile ambacho Mungu ametaka tuweze kupokea. Ni siku mbili ambazo zinaweza zikafanya kitu katikati ya maisha kwetu. Jambo muhimu ni kuamini kile ambacho ulikuwa hauamini, lakini ni kuamini zaidi ya kwamba Mungu aweza kutenda kile ambacho unachokihitaji, na ndiko ambako unaweza kupokea kile ambacho Mungu ametaka uweze kupokea. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, ni kuombe mtoto wa Mungu uchukue nafasi hii kwa ajili ya kushare link hii ya ibada na watu wawili watatu, kuambia kwamba mwalimu yuko hewani, karibu tuweze kuomba maombi haya ya mwanzo wa mwezi, ya mwisho wa mwezi, lakini pia ni malango ya wiki. Tunatamani kuziona baraka za Mungu katika wiki hii ambayo ni wiki inayounganika na mwezi mpya ambao ni mwezi wa 8 panapo hapo kesho. Nasi tunaamini kabisa ya kwamba unapofanya hivyo, basi baraka zake Mungu zinaendelea kuwafikia walio wengi. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kuweza kufikia subscribers 1000. Ukiangalia hapo utaona pameandikwa 1K 0 na kitu pale, manake ni 1000 na kitu. Tunaomba uendelee kusubscribe, uendelee pia kushare kwa kadri ambavyo uwezavyo, ili uendelee kuzipokea baraka za Bwana. Ndugu yangu na rafiki yangu, niombe tufungua moyo wako, kwani leo ni siku muhimu sana kwa ajili ya kwako na kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ili uweze kupokea ukiwa mahali popote pale pasipokuwa na mipaka, ukiamini ya kwamba yupo awezaye kuvunja mipaka. Mimi sijui ya kwamba umeandikiwa nini au umewekewa nini kwenye maisha ya kwako. Inawezekana hauwezi ukapata mzigo wa kile ambacho ninachozungumza kama hakuna mahali ambapo umepita, lakini unaweza ukaelewa zaidi ikiwa kuna mahali ambapo umelenga kufika, kwa sababu kile ambacho ninachojifunza siku baada ya siku ni kwamba hupaswi kusahau ya kwamba kila tunapoielekea hatima kubwa ndipo ambapo tunapoibua vita kubwa katikati ya maisha kwetu. Adui hana mpango na watu ambao hawana malengo makubwa. Adui hana mpango na watu ambao wamebeba vitu vikubwa ndani yao. Wale ambao hawajabeba vitu vikubwa hana nao mpango, lakini ikiwa umebeba kitu kikubwa, kupigana kupo, vita ni lazima vipiganwe. Lakini maandiko matakatifu, ashukuriwe Mungu anayetuwazia yaliyo mema kila wakati, anasema ya kwamba watashindana lakini hawatashinda. Kwa hiyo usiogope namna ambavyo walivyojipanga kushindana, aidha kwa maneno, aidha kwa namna yoyote ile, lakini jihakikishie ndani yako, kwa kuwa yule aliyesema ni mwaminifu na haliwezi kugeuka, ya kwamba wewe utashinda. Bwana asifiwe. Ninaomba tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa kuwa wema na fadhili ni za kwako siku zote daima. Asante kwa ajili ya baraka zako nyingi ambazo umeendelea kuziachilia katikati ya maisha kwetu. Tuna kila sababu ya kukushukuru kwa sababu wema wako na fadhili zako ni nyingi mno katikati ya maisha kwetu. Asante kwa ajili ya dada huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya kaka huyu, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya mtoto wa kike kwa wa kiume ambaye anayesikia sauti hii, e Bwana, ambaye umemkusudia kumbariki, umemkusudia kumpigania sawasawa na mapenzi ya kwako, kumuinua na kumfikisha mahali ambapo wewe ulipokusudia afike. Baba, asante kwa ajili ya mwisho wa mwezi huu wa saba. Asante kwa ajili ya majira haya ya kikombe chetu kufurika. Baba, tunatamani kusikia kwako tena. Baba, tunatamani kukaa uweponi kwako tena. Tulisikie neno lako katika ujasiri wote, hekima na maarifa, ili tupokee kile ambacho Mungu wewe umekusudia tuweze kupokea. Tunajua ya kuwa hatuna Mungu mwingine, hatuna mfano mwingine katika dunia hii, e Bwana, isipokuwa ni wewe. Tunaomba katika siku hii ya leo, wewe Mungu ukawe upande wetu, ukatende yale yaliyo makubwa na ya ajabu, ukaturehemu na kutusamehe ikiwa kuna jambo naliangalia ndani yetu ambalo halikupendezi. Yamkini tumekutenda dhambi Bwana kwa vinywa vyetu, tumekutenda dhambi Bwana kwa matendo yetu, tumekutenda dhambi e Bwana kwa namna mbalimbali. Mungu, tuna kila sababu ya kupondeka na kunyenyekea mbele za uso wako e Bwana, kwa kuwa wewe ndiwe Mungu utufundishaye yaliyo mema na kupokea kutoka kwako. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, ni wewe ambao uliyejishuhudia kupitia kinywa cha nabii Isaya sura ile 57 ule mstari wa 19, ukisema ya kwamba mimi nayaumba matunda ya midomo, amani amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nitamponya. Mungu, tunakusihi na tunakuomba uponyaji wako na nguvu zako siku ya leo vikashuke, e Mungu, kila vifungo, kila nira zilizotushikilia leo hii Bwana, tukatengeneza ushuhuda. Ninaomba upako wako na moto wa Roho Mtakatifu wako ukateremke na ukapite kila mahali kwa kuwagusa watoto wako, nao wakapokee sawasawa na mapenzi yako. Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba ninakushukuru, amen.
Mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, tunaongozwa katika maombi haya ya siku mbili, siku ya mwisho wa mwezi na siku ya mwanzo wa mwezi ambao ni kesho panapo majaliwa. Lakini kwa wale ambao tumekuwa tukizoea kwamba tulikuwa tuna maombi ambayo yalikuwa yanaunganishwa ya siku sita, siku tatu za mwisho wa mwezi, siku tatu za mwanzo wa mwezi. Lakini kwa mabadiliko ya muda mfupi ambayo tulionayo, tumeendelea kuwa na siku mbili hizi ili tuweze kuendelea kukaa na kudumu katikati ya maombi haya. Lakini ni maombi, ni siku ambazo ukizichukulia katika utimamu na katika maana unaweza ukapokea kile kikubwa ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili ya kwako. Lakini kikubwa zaidi, ninajua ya kuwa kuna mahali pengi umepita katika mwezi uliopita. Kuna mwezi huu ambao unaelekea ukingoni, lakini pia inawezekana kuna mengine yalikukatisha tamaa, mengine yalionekana ya kwamba hayawezekani, lakini ndani yako ukajitia moyo tena siku ya leo ukasema ya kwamba acha nijitie nguvu katika Bwana kwa ajili ya kutafuta uso wake kwa kukaa katikati ya maombi haya. Nami nataka nikuambie kwamba haujafanya jambo la bahati mbaya. Nataka nikuhakikishie kwamba kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anakwenda kukiachilia kwa ajili ya kwako. Inawezekana umehudhuria maombi haya kwa ajili ya kuombea wiki yako na baraka zake yamekutana katika siku hii maalum ya maombi. Kwa ndani yake tutapokea pia baraka za wiki nzima ambayo ni wiki inayounganika na mwezi mpya wa 8. Lakini ndani yake ni kuombe mtoto wa Mungu, imani yako imwamini, iongezeke katika kumwamini Mungu na kumtumaini Mungu. Tunaongozwa na kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 15 mstari ule wa 13. Maandiko matakatifu yanasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Ninaomba wote tukiri kwa pamoja kama ilivyoandikwa hapo. Tunaenda 1 2 3, Mathayo 15 mstari wa 13, 1 2 3, twende. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuangalia mambo ambayo tutakwenda kuomba siku ya leo, ni jambo muhimu sana ni kupata maarifa yatokayo katika neno hili ambalo Mungu ametupa kama ufunuo katika maombi haya ya siku mbili, ambayo ni muhimu sana kuweza kuelewa, ni muhimu sana kuweza kutembea nayo ili uweze kupokea kile ambacho Mungu ametaka uweze kupokea. Na maana hii ni moja muhimu sana ambayo unatakiwa kuelewa kwamba tunapozungumza akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kikubwa kinachozungumzwa hapo ni pando. Pando, na ni nani aliyepanda na ni nini ambacho kilichopandwa, ni wapi ambapo palipopandwa, madhara yapi yamebakia kwa kile kilichopandwa. Na jambo muhimu ambalo unalotakiwa kujua ni kwamba Baba huwa anapanda, lakini na adui pia huwa anapanda. Sisi tunachotafuta kukifanya ni kwamba siku ya leo iwe siku maalum kabisa ya kuhakikisha ya kwamba kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni linang'olewa. Kiuhalisia ni lazima uelewe ya kwamba ulimwengu huu wa mwili, ulimwengu huu unaoonekana ni matokeo ya kile kilichopandwa katika ulimwengu wa roho. Ni matokeo ya kile kilichopandwa katika ulimwengu wa roho. Chochote kilicho chema au kilicho kibaya ni matokeo ya kile kilichopandwa katika ulimwengu wa roho. Unapaswa kuelewa hivyo na unapaswa kufahamu hivyo ili tuweze kwenda sawasawa, na tunapokaa katika maombi unaelewa kabisa ya kwamba okay, hapa mwalimu anataka kuombea nini haswa, hapa mwalimu anataka kuombea nini haswa. Waebrania sura ya 11 ule mstari wa 3. Waebrania sura ile ya 11 mstari ule wa 3. Waebrania sura ni ile ya 11 mstari wa 3. Maandiko matakatifu yanasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Naomba kurudia, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Anasema hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Anataka kuzungumza kitu gani? Hatujaondoka kwenye Mathayo 15:13. Maana yake ni kwamba chochote unachokiona sio matokeo ya kile unachokiona. Chochote unachokiona kilikuwa ni matokeo ya kile kilichoumbwa katika ulimwengu wa roho. Kama dunia iliumbwa kwa neno la Mungu, uwe na uhakika katika kila neno kuna nguvu ya kutokea. Katika kila neno kuna nguvu ya kutokea, kuna nguvu ya uhalisia. Uhalisia ni udhahiri wa kile ambacho kilichotamkwa. Hapo unasema ya kwamba mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Mtu anapokuwa amesema neno kiuhalisia, kulingana na kitabu kile cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63, maandiko yanasema ya kwamba roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu, na maneno hayo niliyoambia ni roho tena ni uzima. Maana yake ni kwamba kwa kila neno linapotamkwa ni roho, na ili neno liwe halisia litahitaji namna, litahitaji mchakato utakaolifanya lile neno liwe halisia. Sasa tuna vitu kadhaa ambavyo unaendelea kupaswa kuendelea kujifunza, ambavyo ndani yake vitakusaidia na kuendelea kukua na kufika mahali ambapo Mungu ametaka uweze kufika. Ni kwamba kwa macho ni matokeo, kwa macho kinachoonekana ni matokeo ya kile kilichopandwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaporudi kwenye kitabu kile cha Waefeso ile sura ya kwanza ule mstari wa 3, kitabu kile cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3, maandiko yanasemaje? Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Maana yake kwa kuzingatia ulimwengu wa roho ni ulimwengu muhimu sana katikati ya maisha ya kwetu. Ni ulimwengu muhimu sana katikati ya maisha ya kwetu, kwa maana ya kwamba kwenye falme mbili ambazo zinazotawala katika ulimwengu wa roho, ufalme wa giza na ufalme wa nuru, ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Kinachotokea kwenye falme mbili hizi ni timing. Tunazungumza ni kwamba watu wamelengaje, watu wamekaaje, watu wamesimamaje kulingana na kile wanachokiamini. Narudia, kulingana na kile wanachokiamini. Ikiwa unaamini kitu fulani, ukienda katika ulimwengu wa roho ukatamka na ukaamini katika ulimwengu wa roho kimekuwa kile ulichotamka, tunategemea matokeo yake katika ulimwengu wa mwili kinakuwa. Uhalisia wa kile ulichotamka kinakuwa. Sasa wanachokifanya watu wa ulimwengu wa giza, wale wanaendeshwa kwa imani, na sisi pia tunaendeshwa kwa imani. Kwa hiyo pale ambapo unapoacha wewe kuamini, haina maana ya kwamba wao wanapoamini vya kwao havitatokea. Kwa maana yake ni kwamba ni lazima uamini kinyume na wao, ili kile cha kwao kisiweze kufanyika au kisiweze kutokea. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza mahali popote pale ambapo ulipo, tunaendelea kuzungumza kwa kuendelea kujifunza ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho kunahitaji watu wenye bidii, walio active, wasiolala, ili adui asifurahie kutimiliza uharibifu wake duniani. Ni lazima uelewe na kuelewa ya kwamba hakunaga pando la wema kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye maisha ya kwetu. Hakunaga pando la kufanikiwa, la adui kwenye maisha ya kwetu hata siku moja. Kile kitabu cha Yohana ile sura ya 10 mstari wa 10, huyu adui, yani shetani, Ibilisi, yule nyoka wa zamani, joka wa zamani, anatambulishwa hapa kama mwivi. Biblia inasema ya kwamba Yohana 10:10 inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Shetani alikuja na Yesu alikuja. Yesu ana mpango wa kwake katikati ya mwanadamu na shetani ana mpango wa kwake katikati ya mwanadamu. Ndio maana tunazungumza hapa ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho kunahitaji watu wenye bidii, walio active, wasiolala, ili adui asifurahie kutimiliza uharibifu wake duniani. Maana yake ni kwamba wewe unapoacha kutembea na Mungu, kuna watu ambao wamechagua kutembea na shetani ili kuyadhihirisha yale ya shetani kutoka katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana ni lazima uelewe ya kwamba unahitajika kuwa active, unahitajika kuacha usingizi. Ndio maana kila Jumatatu, kila siku kupitia huduma hii ya Nguvu ya Maombi, tumehakikisha kwamba kila mtu anakuwa active kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu saa 10:50 mpaka saa 11 kupitia Google Meet. Tunaomba wale ambao wanashiriki mtakuwa mnaelewa. Lakini pia tuna audio kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini tuna haya maombi ya mwisho wa mwezi. Lakini pia tuna maombi ya lango la wiki na baraka zake. Unaweza ukawa unaelewa. Saa ingine tunakutana na maombi ya dharura. Yote hii ni kwa sababu tunajua ya kuwa adui na watendakazi wake hawalalagi. Adui na watendakazi wake hawalalagi. Wanatutiming wakati ambapo tumelala, ili na wao waweke mapando yao, ili na wao waweke mapando yao. Tukiangalia vizuri kwenye kile kitabu cha Mathayo 13:25, hizi references zote zinaendelea kukusaidia, na mimi ni mwalimu, hakikisha kwamba unaendelea kuelewa zaidi na kuendelea kufahamu, ili tunapoomba basi tunaomba tukiwa tuna maarifa ya kwamba tunaombea kitu gani. Mathayo 13:25, maandiko yanasema, lakini watu walipolala, yani mimi na wewe, yule na yule, watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake, akaenda zake. Maana yake ni kwamba kuna wakati mwingine tunaweza tukawa tunamkemea shetani, lakini alishapanda akaondoka. Kuna wakati mwingine atang'ang'ania, kuna wakati mwingine akipanda anaondoka. Kinachokusumbua leo hii sio shetani, ni ile pando ambalo shetani amefanikiwa kulipanda kwenye maisha yako, kulipanda kazini kwako, kulipanda kwa watoto wako, kulipanda mahali na mahali ambapo ulipo. Unaniuliza, Mwalimu Mlawi, unataka kuzungumza kitu gani? Nazungumza juu ya Biblia ya kwamba wakati tulipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Ngano, wakati tumesimamisha biashara, wakati tumesimamisha tumepata kazi, wakati tumepata vyeo, wakati tumepata nafasi tofauti tofauti, wakati ambapo tumekuwa wazima, ndipo ambapo tunapozungumza wakati ambapo ngano imeshasimama, lakini tukajisahau tukalala. Na Wakristo wenzangu, lazima niwaambie kitu muhimu sana ambacho hatupaswi kusahau kwenye maisha yetu ya kila siku. Usije ukathubutu kulala. Hatuna ulimwengu, hatuna ulimwengu ambao unahitaji watu waliolala. Tuna ulimwengu unahitaji watu walio active. Saa nyingine mahali ambako unakopita pasikufanye ukafikiria kwamba haupaswi kupita hapo. Panahitaji mapambano ili uweze kutoka, kwa kuwa yeye aliyetuahidi ni mwaminifu, Alituahidi ni mwaminifu, na alisema ya kwamba hataliacha jaribu liweze kutufikisha mahali ambapo ni zaidi ya uwezo tulio nao. Mungu wetu ni mwaminifu sana, yeye ni mwema, na kila pando la Baba ni pando lililo jema, ni pando lenye kututoa mahali hapa pa kudharauliwa, mahali hapa pa magonjwa, mahali hapa ambapo hapazai, mahali hapa ambapo pameonekana ya kwamba ni ukiwa, ndipo ambapo Mungu anaweza akafanya chochote. Mungu hazuiliwi na mazingira, hazuiliwi na watu, hazuiliwi na mipango ya adui aliyo nayo. Cha msingi ni kuhakikisha ya kwamba hatulali. Tunavyozungumza neno hatulali haimaanishi usingizi ule wa kitandani. Tunamaanisha ile kuwa active, kujua ya kuwa nina masaa niliyo nayo lakini nahitaji faraga na Mungu. Nina masaa niliyo nayo lakini nahitaji uwepo wa Mungu kwenye maisha ya kwangu. Nahitaji kupambana, nahitaji kupigana, nahitaji kuimiliki hatima, nahitaji kuifikia kesho iliyo bora, nahitaji kufikia mambo yaliyo makubwa. Huyu ndiyo Mungu jinsi alivyo katikati ya maisha ya kwetu, na ndicho ambacho anachokihitaji kiweze kutokea kwenye maisha ya kwetu. Lakini kuna wakati mwingine adui alipanda kwa sababu hatukuwa tumeweza kusimama katika uaminifu wa lile neno la Mungu, kwa maana ya kwamba kuna uhalali enda ikawa ni waovu. Unajua kuna saa nyingine unaweza ukafika mahali ukasema, mwalimu, mbona nimekuwa nikitubu kila saa? Lakini kuna uovu ambao haukutubiwa. Inawezekana ni umerithi kutoka kwa waliokutangulia. Ukafika mahali unapita kwenye kipindi kigumu, kila unapojaribu kusimamisha kitu fulani. Angalia kitu ambacho Matthew anatuambia ya kwamba watu walipolala, lakini watu walipolala akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano. Adui apandagi magugu katikati ya shamba. Anajua wakati unapoanza kulima utayang'oa, alafu utapanda, kwa sababu hakuna mkulima anayepanda mbegu katikati ya magugu. Kwa hiyo anachokifanya ni kwamba anasubiri upande. Umewahi kufikiri ya kwamba kuna watu wamesubiri waingie kwenye ndoa alafu apande? Kuna watu wamesubiri ya kwamba aingie kwenye kazi alafu apande. Kuna watu wanasubiri upandishwe cheo. Kuna mahali pengine adui wengine, adui hanaga vita na wewe ukipanda cheo. Kuna watu wanaweza kapambana nao wasipande cheo, ila kuna wengine anasubiri wapande cheo alafu yeye anaanza kupambana na wao akipanda magugu. Nazungumza na mtu hapa. Saa ingine adui anaweza asipambane na wewe. Vita ya kwako sio ya kuto kuzaa. Vita ya kwako ni ya kuzaa, lakini kisikue kile ambacho ni kusudi lililokuwa ndani ya ule uzao. Kwa unaweza ukaangalia wengine anikusubiri, anajua vita ya kwako ni kuzaa, lakini anakusubiri kwenye kuzaa. Kwa hiyo anapambana na tumbo lako lisiweze kuzaa, anapanda magugu, anaenda zake. Niko hapa kukwambia kwamba Yesu Kristo aliyekufa msalabani anakupenda. Hata kama kuna uhalali uliokaa kwa muda mrefu, uliosimama kwa muda mrefu, adui amesema ya kwamba huyu mwaka huu hatokei, huyu mwaka huu hafanikiwi, huyu mwaka huu hawezi kusogea. Mimi niko hapa kukwambia kama mtumishi wa Mungu aliye hai ya kwamba kile ambacho Mungu amesema ndicho kitakachokuwa. Kile ambacho Yesu alisema ndicho kitakachokuwa, ndicho kitakachokuwa. Tutaitumia damu ya Yesu jinsi ipasavyo kuhakikisha ya kwamba kila pando asilolipanda Baba ya mbinguni liende likang'olewe, liende likang'olewe, liende likang'olewe. Kwa hiyo hakikisha imani yako iko thabiti mbele za Bwana. Kwa hiyo tutaenda mbele za Mungu kwa toba, lakini pia tutatumia sana damu ya Yesu leo hii kupitia kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 9 mstari ule wa 22. Maandiko yanasema katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Kwa hiyo katika Agano Jipya sisi hatuchinji ndama, hatuchinji mbuzi, kwa kuwa tunayo damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kama sadaka ya pekee ambayo itakayoshughulika kuondoa kila aina ya mapando yaliyopandwa na yule mwovu Shetani. Ninaomba urudie maneno haya kwa imani. Sema: Mtakatifu Bwana Yesu, rafiki mwema, ninakuja mbele zako, ninaomba toba na rehema, ninaomba ukanisamee mimi uovu wangu wote, matendo yangu yote yasiyokupendeza wewe. Ninakusihi na ninakuomba Baba usiyelala, wewe usiyesinzia, ukashughulike na kila uovu na kila dhambi iliyosimama kuleta uhalali wa adui Shetani kupanda kila pando alilolipanda kwenye maisha ya kwangu, alilolipanda kwenye kazi yangu, alilolipanda shuleni kwa watoto wangu, alilolipanda kwenye mwili wangu, alilolipanda mahali mahali. Leo hii kwa damu ya Yesu, leo hii kwa damu ya Yesu, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Unirehemu mimi kwa kuwa nimekukosa wewe. Unirehemu mimi kwa kuwa e Bwana sikustahili hata kusogea mbele za uso wako katika dhambi na katika yale ambayo hayakunipasa kuyatenda. Baba, ninaomba unirehemu. Baba, ninaomba unihurumie. Nimekuwa ni mtu ambaye siko active rohoni. Nimekuwa ni mtu ambaye nimekuwa mvivu rohoni. Kila wakati adui amenionea kwa kupanda yaliyo magugu, kwa kupanda yaliyo mabaya kwenye maisha ya kwangu. Nimetembea kwenye aibu, nimetembea kwenye hasara, nimetembea kwenye madeni, nimetembea e Bwana kwenye kurudi nyuma. Jehova mtakatifu, ninaomba rehema, unirehemu Bwana, ikiwa ni walionitangulia, ikiwa ni wazee wangu wa kale, ikiwa ni watu waliotangulia kwenye position niliyo nayo, ninaomba rehema kwako, ninaomba rehema kwako. Ukanirehemu e Bwana, ukanirehemu e Bwana, ukanirehemu e Bwana. Nirehemu tu mimi, nirehemu tu mimi Bwana, katikati ya maisha ya kwangu. Kumbuka rehema, kumbuka tu rehema, kumbuka rehema. Mwezi mzima nilitembea katika dhambi, nilitembea katika kukuudhi, nilitembea kwa namna tofauti, sikuisikia sauti yako, nilikiuka sauti yako. Ninaomba unirehemu Yawe, ninaomba unirehemu Yawe, nirehemu e Bwana, kwa kinywa changu, kwa neno nililotoka kwenye mdomo wangu. Ninaomba rehema Yawe, ninaomba rehema Yawe, ninaomba unisamee mimi, ninaomba unioshe mimi, ninaomba unioshe mimi, nioshe na kunitakasa Mungu mtakatifu leo hii, ili adui shetani asinionee tena, asinionee tena. Ninaomba e Mungu, nipe moyo wa kuamini ya kwamba umenisamehe. Ninakataa hukumu ndani ya moyo wangu, nakataa kutembea katika hukumu ndani ya moyo wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba kwa wokovu wako, ninaomba kwa neema yako, ninaomba kwa rehema zako, ukanirehemu Bwana, ukanirehemu Baba, kwa kuwa mimi nakuangalia wewe, kwa kuwa mimi nakuangalia wewe, sina Mungu mwingine, sina msaada mwingine. Unirehemu tu Bwana, mimi na familia yangu, mimi na ukoo wangu, mimi na familia yangu na watoto nilio nao, Baba mtakatifu, na kazi nilio nayo na ofisi nilio nayo. Tunahitaji rehema yako, tunahitaji rehema yako, maana adui ametumia mlango wa uovu kama sehemu ya kupeleka mashambulizi kwenye maisha ya kwetu. Tunaomba e Bwana, tunakusii e Bwana, kwa mkono wako na nguvu zako, kwa uweza wako mtakatifu, ukatusaidie Bwana, ukatusaidie Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu. Sema asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe, kwa kuwa umenisamehe. Hebu nenda mbele za Bwana, kwa kuwa haya uliyokiri umekiri katika moyo na kweli. Mungu aiondoe hukumu ndani yako. Shetani asikukumbushe tena ya kwamba kuna mahali hauwezi kusogea. Pando la kwake linaweza likafanikiwa, halitafanikiwa. Zile sauti unazosikia ndani yako, tamka kwa ujasiri ya kwamba nimesamehewa na Kristo Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yangu. Nenda mbele za Bwana. Hebu twende mbele za Bwana. Kila asilolipanda Baba, pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Mapando yaliyopandwa wakati tulipolala, wakati tulipoacha kuomba, wakati tulipoacha kuchukua tahadhari ya kwamba adui ni mtu mwenye kuvizia, adui ni roho yenye kuvizia, yenye kuvizia watu kwenye kile wanachokianzisha, kwenye kile wanachokipanda. Riba kayanda rabosia repo koria basaka. Ninaomba, omba ndugu yangu, omba kwa bidii. Mungu asikia, asikia maombi, asikia sala na dua. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Ninaomba, omba, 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 omba mbele za Bwana. Unajua kabisa kuna kitu haukielewi na ndani yako kinakushuhudia ya kwamba huyu ni shetani amepanda hiki kitu kwa huyo mtoto, haumwelewi. Alikuwa anaenda vizuri, lakini sasa hivi haumwelewi. Ni hiyo familia, ni ndoa, ni mke, ni watoto. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Muombe Mungu kwa bidii, muombe Mungu kwa juhudi. Kuna kitu Mungu anafanya, kuna kitu Mungu anafanya, kuna kitu Mungu anakarabati, kuna kitu Mungu ananyosha, kuna kitu Mungu ananyosha. Weka bidii, weka bidii, weka bidii. Bidii yako sio bure mbele za Bwana. Weka bidii yako, weka bidii yako. Kuna kitu Mungu anafanya, kuna kitu Mungu anafanya. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Usikubali kuondoka hewani. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana kila pando la adui shetani kwa damu ya Yesu. Kumbuka tunachokitumia riba kayando robosaka. Kibiblia inasema kwenye ile Waibrania 9:22, usije ukasahau hapo, katika Torati vitu vyote husafishwa kwa damu, husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo, hakuna ondoleo, hakuna ondoleo. Mandori ya bakora rapa kori ya basaya mando robokuri ya basaka. Kuna vitu gani ambavyo Mungu hakuviweka kwenye maisha kwako, vimeharibu kile kipawa ulicho nacho, vimeharibu ile karama, vimeharibu ule uchaji, vimeharibu ile roho ya kumpenda Bwana, vimeharibu ule moyo wa kumtafuta Bwana. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Ita kwa Yesu, ita kwa Yesu, ita kwa Yesu, ita kwa Yesu, ita kwa Yesu Kristo. Mwana wa Mungu anasikia, Mungu mfalme anasikia, anatenda kwa ukubwa, anatenda kwa ukubwa, anatenda kwa ukubwa, anatenda kwa ukubwa. Kila pando asilolipanda Baba yako wa mbinguni likang'olewe, likang'olewe juu ya mzaliwa wako wa kwanza, likang'olewe kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Peleka hiyo damu ya Yesu, ielekeze hiyo damu ya Yesu, ielekeze hiyo damu ya Yesu maeneo ambayo unajua kabisa kuna pando lililopandwa, kuna pando lililopandwa. Peleka, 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 peleka. Abakatante debo satayama zote lepra katuza tayama katera bazia rokatia masaka ndekanterebozeke rekatira bosaka. Peleka, peleka, peleka hiyo damu ya Yesu. Peleka tu hiyo damu ya Yesu kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Peleka tu hiyo damu ya Yesu, peleka tu hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu. Unajua maeneo unayotamani hiyo damu ya Yesu iende ikaondoe kila pando la adui, kila pando la adui, kila pando la adui. Kuna watu wamepandiwa mapando ya magonjwa kwenye miili yao. Peleka damu ya Yesu, sema damu ya Yesu ndani ya mwili wangu, damu ya Yesu ndani ya watoto wangu, damu ya Yesu kwenye ofisi yangu, kwenye kiti, kwenye position niliyo nayo, damu ya Yesu. Endelea kuomba. Mate la prakata ya bababa ropo koriba setere mandarabo rika yanda rabakuri ya basaka. Ninaona nguvu za Bwana, ninaona uweza wa Mungu aliye hai, ninaona uweza wa Mungu aliye hai unaambatana na wewe, unatembea na wewe, unakaa pamoja na wewe. Mungu wa mbingu na nchi anaendelea kukupigania mahali ambapo ulipo, mahali ambapo umekaa. Hicho kiwango sio cha kwako.
Ilo pando linalozuia kiwango chako kisiongezeke, ilo pando linalozuia wewe usikue rohoni, ilo pando linalozuia hiyo huduma isiongezeke, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Leo hii, leo hii, leo hii, leo rabanteka yantayama obokori basanda rabasiki, tunaipeleka damu, tunaipeleka damu, tunaipeleka damu ya Yesu, tunaipeleka damu ya Yesu, tunaipeleka damu ya Yesu. Ndiyo damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu kwenye tumbo lako la uzazi, damu ya Yesu kwenye kiuno chako baba, damu ya Yesu kwenye kifua chako, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Iite damu ya Yesu kwa imani, iite damu ya Yesu kwa imani, iite damu ya Yesu kwa imani, ukiamini kabisa ya kwamba kama kilivyoandikwa, kama ilivyoandikwa katika Waibrania 9:22, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu kwa imani. Sema, namwaga damu ya Yesu, namwaga damu ya Yesu, namwaga damu ya Yesu, namwaga damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hapo kwenye mahali panapouma, hapo kwenye huo mwili, hari ya makatiza taya mante lapra katuza taya. Ninaomba uendelee kuita damu ya Yesu. Itakuwa imani, itakuwa imani kwenye CV zako, itakuwa imani kwenye maisha yako. Ipeleke damu ya Yesu, iachilie damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu na kumwaga damu ya Yesu. Ite na kuimwaga hiyo damu, ite na kuimwaga hiyo damu, ite na kuimwaga hiyo damu, ite hiyo damu ya Yesu na kuimwaga, na kuimwaga, na kuimwaga. Mwaga damu ya Yesu. Pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Wewe mwaga damu ya Yesu. Sema kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, na mwaga damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu. Nyota iliyowekewa giza, na mwaga damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu. Mikono iliyozuiliwa ili isizalishe, na mwaga damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu. Miguu iliyofungwa ili asipige hatua, na mwaga damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu. Oh, kama ilivyoandikwa, pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa, litang'olewa, litang'olewa. Endelea mbele za Bwana, endelea kuomba, endelea kuomba, peleka, peleka, peleka. Zeta manterabakora ripokoria basaka. Ninaomba uombe kwa bidii. Biblia inasema ya kwamba kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii, kwafaa sana akiomba kwa bidii. Ndiyo, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Maisha yako hayawezi kubadilika nje ya Mungu, na ndio maana tunatakiwa tuombe kwa bidii. Tunajua kabisa ya kwamba amebaki Mungu peke yake ndiyo wa kukuvusha hapo. Amebaki Mungu peke yake wa kukutoa kwenye hilo jaribu, wa kukutoa kwenye hiyo hali ulio nayo, usingependa iendelee kukaa hapo. Ninaomba kwa uweza wa Mungu, ita damu ya Yesu, ita tu damu ya Yesu. Unaweza kupaza sauti yako, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ndiyo, ninaona upako utakuwa unaachiliwa sahihi hapo, upako unaachiliwa. Ndiyo, mapepo yakiona damu ya Yesu yanakimbia, yanakimbia na magonjwa yao, yanakimbia na magonjwa. Kuna magonjwa yaliyovikwa spiriti ya kipepo yamekaa ndani ya watu. Tunapoita damu ya Yesu kwa imani, ninaona yakitawanyika, ninaona yakisambaratika. Ninamwona Yesu amekaa mkono wako waku amekaa upande wa kwako, amekaa mkono wa kuume wa Mungu akiwa anatuombea huko, kama jinsi maandiko yanavyosema ya kwamba amekaa upande wa kwako pia akiwa na kuombea. Yesu huyo damu yake anaiachilia, damu yake iliyoko kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai inashuka sahihi, inashuka sahihi, inateremka sahihi. Ndiyo, kila magonjwa ambayo ni pando la shetani yanaondoka sahihi. Ninaona, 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 Mimi sijui ni kitu gani unatamani kiondolewe, ambacho ni pando la adui, unatamani ling'olewe, ambalo ni pando la adui. Niombe, omba kwa bidii, omba kwa bidii katika siku hii ya kwanza ya maombi ambayo ni mwisho wa mwezi wa saba, ikawe ni siku ya kukumbukwa, siku ya ushuhuda ya kwako, ya kwamba kuna jambo Mungu alifanya, kuna jambo Mungu alifanya. Mando riba kaka reketende riba shende riba roko riaba saka rabakora mando riabakuria repo koria basaka. Ninaziona nguvu za Bwana, ninaona uweza wa Mungu mwenyewe unaopita, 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 unaopita. Ninaona, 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 ninaona ile damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita, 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 inapita. Ni laana, inaana inaendelea kutembea kwenye maisha kwako. Kumbuka damu ya Yesu kila inapofika inanena yaliyo mema, inanena yaliyo mema, inanena yaliyo mema. Walinena uovu ili pando la adui liweze kuwa halisia. Baba Mungu mtakatifu, tunaitumia damu yako Yesu juu ya maisha ya kwetu, juu ya huduma yetu, juu ya watoto wako Bwana, juu ya biashara zao, juu ya hatua zao, juu ya kila walicho nacho, juu ya uzao wa tumbo lao Bwana, juu e Mungu ya future ya kwao. Mungu mtakatifu, ni hapo kazini tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu hapo kwenye hiyo meza, kwenye vitu wanavyotumia, tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu. Tunaombea e Bwana wale ambao wamekuwa wanabeba pando la uharibifu wa mimba. Mungu mtakatifu, tunayaombea matumbo yao, tunaombea vichanga vilivyoko ndani ya tumbo, tunamwombea huyo mtoto aliyeko ndani ya tumbo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa, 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 litang'olewa yawe, litang'olewa yawe, litang'olewa yawe. Mando ya bakora bayanda, kwa damu ya Yesu tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu, tunang'oa hayo mapando ya uchawi, hayo mapando ya mauti, mapando ya mauti. Kemea roho ya mauti, kemea roho ya mauti iliyopangwa ndani ya mwezi huu unapohitimisha, iliyopangwa mwezi unaokuja. Omba, omba, omba miezi hii iliyobaki ya mwaka 2023, kemea kwa damu ya Yesu. Mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu, mwaga tu damu ya Yesu. Ndiyo pando lililopandwa katikati ya mahusiano, hilo pando, pando la uovu, pando la shetani linang'olewa, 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 linang'olewa. Pando lolote la tabia linang'olewa, linang'olewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Limepandwa kwenye mwili, kila mbegu ya uovu iliyopandwa kwenye mwili inang'olewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Limepandwa kwenye mikono yake, kwenye miguu yake, linang'olewa kwenye fahamu zake, fikra zake, akili zake, ndani ya nafsi yake, linang'olewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaona moto wa Roho Mtakatifu unapita kwenye tumbo. Ipo joka lililokaa kwenye tumbo la mtu, linang'olewa, linang'olewa, linalotamka udhaifu, linalokiri udhaifu. Rabakora, kuna mtu tumbo lake linazunguka. Ndiyo, moto, moto, fire kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Joka, toka, toka, chia, toka, chia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, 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 chia. Nasema toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naziona nguvu za Bwana zinazopita sahihi, zinazopita sahihi, zinazopita sahihi, zinazopita sahihi. Ndiyo, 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 unakuwa huru sasa. Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni linang'olewa, linang'olewa. Tunang'oa, tunang'oa na mizizi yake, tunang'oa kila mahali popote hilo pando lililokuzuia ili usizae, hilo pando lililokuzuia ili usipate kazi.
Ilo pando lililokuzuia ili usiolewe, ili usioe, ilo pando lililokuzuia ili uchumi wako usiongezeke, ilo pando lililokuzuia ukae kwenye, lililokukamata ukae kwenye madeni, lililokukamata ya kwamba kila kitu kisisimame, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaimwaga damu, tunaimwaga damu, tunaimwaga damu. Endelea kumwaga damu, endelea kumwaga damu. Uko mahali popote, uko ndani ya gari, mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu. Unaweza ukawa kama uko nyumbani, haya maombi, zunguka nyumba yako, zunguka nyumba yako. Kama ni nyumba ya kupanga, zunguka chumba kwa chumba, mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu. Ni kwenye ofisi yako, mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu Kristo, mwaga damu ya Yesu Kristo, mwaga damu ya Yesu Kristo. Ni hapo kwenye biashara, mwaga damu ya Yesu Kristo, mwaga damu ya Yesu Kristo, mwaga damu ya Yesu Kristo, mwaga damu ya Yesu Kristo. Ni wakati wa kuuza sana, mwaga damu ya Yesu Kristo. Ni wakati wa kupandishwa cheo, mwaga damu ya Yesu Kristo, mwaga damu ya Yesu Kristo, mwaga damu ya Yesu Kristo. Imwage, imwage, mwaga, mwaga, mwaga damu, mwaga damu, mwaga damu, mwaga damu, mwaga damu, mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu. Naona mapepo yanayotaharuki yanakimbia, yanakimbia, mapando ya kichawi yanaondoka, mapando ya uganga yanaondoka, yanang'oka, yanang'oka. Ninaona moto unaopita, ninaona moto unaopita, mapando yote yanang'olewa, yanang'olewa ndio, yanang'olewa ndio, yanang'olewa ndio. Hautabaki kuwa kama ulivyokuwa. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, amini kabisa ya kwamba kile ambacho tumekiomba kimekuwa, na hakuna kitu kingine ambacho kinachoweza kuyafanya maombi yako haya kukaa kwa namna nyingine tofauti na kile ambacho wewe unachokiamini. Kile ambacho unachokiamini ndicho ambacho kitakachokwenda kutokea katika jina la Yesu Kristo. Kwa nikuombe mtoto wa Mungu unayenisikiliza wakati huu, mahali popote pale ulipo, inua moyo wako, inua imani yako, uamini ya kwamba kile ambacho umekiomba kimekuwa katika jina la Yesu Kristo. Lakini kipekee pia ni kuombe mtoto wa Mungu unayenisikiliza mahali popote pale ambapo ulipo, kushukuru pia kwa wewe ambaye umekuwa pamoja na sisi hasa katika sadaka ile ya matendo ya huruma pale hospitali ya taifa ya Muhimbili. Naamini kabisa ya kwamba umeendelea kubarikiwa, kwa maana ya kwamba kuguswa ndani ya moyo wako kufanya jambo hili, maana yake hawezi ukabaki kwa namna ile ile ambayo umeendelea kubaki nayo. Kuna mahali ambapo Mungu atakapokupeleka. Tumeandaa hapo, naona kama mafundi mitambo watakuwa wako vizuri hapo, watatokea documentary kidogo ya matukio ni machache sana ya pale ambapo yalipokuwa yametokea pale hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa wale ambao wachache tuliokutana pale tukafanya maombi na tumewaombea ninyi nyote ambao mmehusika na jambo hili jema. Mambo mazuri yanakuja, lakini kikubwa zaidi endelea kuombea huduma hii na endelea kuwa pamoja na sisi. Lakini kwa nafasi ya kipekee kabisa niombe kuchukua nafasi hii kukuomba wewe ambaye ndani yako unasukumwa kuwa partners wa huduma hii. Kuna mambo mengi ambayo tunatamani kuwa nayo, tunatamani kuwa na watu ambao wako tayari kwa kusimama na sisi kwa mwezi au kwa wiki, kwa namna ambavyo Mungu anavyoweza kuwasimamisha ili tuweze kusimama vema. Tunao wataalam wa digital ambao ni lazima tuwe tunaangalia angalau kile kidogo ambacho ni kwa ajili ya kuwasaidia, ya kuwavusha sehemu moja au sehemu nyingine. Kwa hiyo huduma hii ili iweze kusogea na kuwafikia wengi inahitaji gharama. Kwa hiyo nikuombe kwa moyo wa unyenyekevu kabisa uendelee kusimama kuwa pamoja na sisi. Na kusema hayo ni kuombe ya kwamba tukutane tena kesho majira yale ya saa majira yale ya asubuhi, lakini pia jioni tutakuwa na ibada ya audio na mtumishi wa Mungu Mary kuendelea na maombi haya ya siku mbili ya mfungo. Kwa hiyo amini na amini kabisa ya kwamba mambo yameenda kuwa. Niombe mtoto wa Mungu Wewe ambaye unayenisikiliza kuamini ya kwamba sitabaki kuwa kama jinsi nilivyokuwa. Amen. Kwa niombe, kama una sadaka ya kwako pia unaweza ukaachilia sadaka ya kwako kwa nambari zilizoko hapo kwenye skrini ya kwako. Ninaomba niombe pia pamoja na wewe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninakuomba, ninakusihi, pokea sadaka hizi na dhabihu ambazo watoto wako wanakutolea kwa moyo wa kupenda. Wakumbuke e Mungu Mtakatifu, na ombi hili liwe kumbukumbu mbele za uso wako ya kwamba kila pando lililopandwa na wewe litakwenda kung'olewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimeomba ninakushukuru, amen. Niombe hapo baadaye kuanzia majira ya saa 3 nitatangaza kwenye magroups yote ya WhatsApp. Ulioko ndani ya magroups ya WhatsApp, ninaomba tafadhali ufuatilie, lakini ambao haupo namba hizo za kutoa sadaka, naomba tu nitumie ujumbe mfupi kuomba kwamba unaomba kujiunga kwa njia ya WhatsApp ili uweze kujiunga. Nitakuwa na maombi ya mtu mmoja mmoja kwa simu. Nitakuwa ninatajia nambari ambazo zitakuwa zinatumika kwa ajili ya kupiga simu, tuombe pamoja. Tunataka siku hizi mbili tuzitumie kufanya kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kaa kwenye magroups yako ya WhatsApp, omba ya maombi kurudia na kurudia, lakini pia nitakutangazia kwamba muda gani mpaka muda gani nitakuwa nikipokea simu kwa ajili ya kuomba na wewe moja kwa moja. Mungu wa mbinguni akubariki, nikutakie wakati mwema. Ulikuwa nami Mwalimu Renald Mlawi. Usiache kulike hapo ili baadaye iweze kuwafikia wengi, lakini kuendelea kusubscribe pia. Mungu wa mbinguni aendelee kukutunza. Ninakutakia wakati mwema. Shalom, shalom.